Anasema kupitia neno lake ya kwamba naye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, lakini hakuona kule kufananishwa na Mungu kwake kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali akajishusha, akatwaa namna mtumwa, akawa mfano wa mwanadamu. Tena akajinyenyekeza sana hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kristo kama Mungu Mwana, nafsi ya pili, wakati anataka kuja kukomboa ulimwengu, anataka kuja kuwakomboa wanadamu hapa ulimwenguni, ili mlazimu na yeye akae katika sheria. Sheria ya Mungu inasema nchi amewapa wanadamu. Hawezi yeye kama roho kutenda kwenye ulimwengu wa kutenda juu ya nchi ikiwa hana mwili. Kwa hiyo ndio maana ilimlazimu Kristo kuacha ule uungu wake, kuacha ile nafasi yake, akashuka kama mwanadamu kabisa. Na nimekwambia utaratibu wa Mungu ni kwamba Mungu Baba afanye jukumu la uumbaji, Mungu Mwana afanye jukumu la kukomboa, Roho Mtakatifu afanye jukumu la kutenda duniani kwa kuliongoza kanisa la Bwana, yaani wote waliomfuata Kristo na kumwamini yeye. Kwa hiyo moja kwa moja sasa Kristo alikuwa na mambo mawili. Kwanza alikuwa anatakiwa kutii sheria ya Mungu kwamba lazima awe kwenye mwili ili apate kufiti, asivunje sheria yake mwenyewe. Hiyo moja. Lakini pili, alikuwa anakuja katika jukumu la nafsi nyingine ya Mungu ya tatu kama Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ina maana yeye kuwa kwake kama mwanadamu alikuwa ni mtu kabisa kama ulivyo wewe au kama nilivyo mimi. Kristo alikuwa ni mtu. Na ndio maana mtu yeyote anapokuwa yupo hapa duniani hawezi kutenda mwenyewe isipokuwa kwa kuongozwa. Kwa hiyo moja kwa moja Kristo alitii sheria yake mwenyewe kama Mungu Mwana nafsi ya pili kwa kuja duniani kama mtu wa kawaida. Aliishi kama mtu wa kawaida, lakini kwa sababu amekuja katika jukumu la nafsi nyingine ya Mungu ya tatu, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio mtendaji mkuu katika ulimwengu huu, yaani juu ya nchi mtendaji mkuu ni Roho Mtakatifu. Ina maana Kristo kwa sababu alikuwa ametoa namna ya mwanadamu, yeye ni mtu kama watu wengine. Anapotaka kutenda juu ya nchi, sharti lake ni moja, lazima Roho Mtakatifu kama kiongozi aweze kumuongoza. Tazama maandiko yanavyosema, kuanzia kuzaliwa kwake Kristo, maandiko yanasema Bikira Maria alipata ujauzito kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu unapokuwa mwanadamu kutenda juu ya nchi, lazima uongozwe na mtendaji mkuu katika ufalme wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Mtu yoyote anayetenda kazi ya Mungu hapa duniani hawezi kutenda kazi mwenyewe. Usidanganywe, usidanganywe kabisa. Tena usidanganyike. Unapokuja kufanya kazi ya Mungu, utaratibu ni ule ule, haujawahi kubadilika, kwamba sharti la mwenye mwili lazima uongozwe. Utaongozwa na kiongozi ambaye anaongoza katika ulimwengu huu wa jinsi ya mwili kwa kuwaongoza wanadamu, ambaye ni Roho Mtakatifu. Ndio maana mimi wanafundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu, unamhitaji Roho Mtakatifu kuliko unachokifikiria wewe. Hakuna namna. As long as umekuja duniani upo kwenye hili vazi linaloitwa mwili, sharti lako lazima uongozwe, kwa sababu hata Kristo mwenyewe alipoacha uungu wake akashuka duniani, alikuja katika uongozi wa nafsi nyingine ya Mungu ya tatu ambayo Roho Mtakatifu. Sharti ilikuwa lazima akae katika sheria, maana yake ilikuwa lazima aongozwe. Baada ya Kristo kufikisha miaka 30, aliishi kama mtu wa kawaida. Alipofika miaka 30 sasa, wakati anaanza rasmi kazi yake, maandiko yanasema wakati wa kubatizwa na Yohana pale mto Yordani, mbingu zilipasuka, sauti ikasikika, Mungu anasema, anamwambia kwamba wewe ndio mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nao. Baada ya hapo sasa Roho Mtakatifu anashuka juu yake mfano wa ua au kiwiliwili, yaani njiwa. Kuanzia pale Kristo anaongozwa na Roho Mtakatifu nyikani, siku 40 akienda kujaribiwa. Yaani Kristo aliongozwa na Roho Mtakatifu. Sikiza nikwambie usichokijua ndugu yangu. Ukisoma Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, kila kinachotendeka, ajabu zote, kila miujiza, kila kinachotendeka chini ya jua hili, yani ulimwenguni hapa, ni kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu, kwa sababu hata Kristo mwenyewe alitenda kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Kufa na kufufuka kwake, maandiko yanasema Roho yule aliyemfufua Kristo ndiyo Roho akae ndani yetu, yani Roho Mtakatifu. Kufa, kutenda kwake Kristo, kazi yake yote aliyoifanya ilikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hata kufa na kufufuka kwake ilikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana Kristo alichukizwa na wale waliomkufuru ya kwamba anatoa pepo kwa kutumia mkuu wa pepo, yaani Beelzebuli. Akawaambia kufuru zote zitakazonena juu ya mwana wa Adamu zitasamehewa, lakini dhambi ya kumkufuru ama kumkashifu Roho Mtakatifu haina msamaha katika ulimwengu huu hata ule ujao. Kwa hiyo alijua wazi ya kwamba kutenda kwake kazi kote alipokuwa kwa ulimwenguni ni kwa kuongozwa na msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo moja kwa moja alipoona watu wamemkashifu, akatoa hiyo sheria, na hiyo iko hivyo mpaka kesho. Never yoyote mwenye kumkashifu Roho Mtakatifu dhambi yake haina msamaha, si ulimwengu huu hata ule unaokuja.
Kwa sababu Kristo alijua yeye mwenyewe aliacha uungu wake akashuka kama mtu wa kawaida. Unaposhuka duniani lazima uongozwe, kwa sababu mtendaji mkuu mwenye dhamana ya kutenda hapa duniani kwa kuongoza wenye mwili ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nilikuwa nakupa mfano jinsi ambavyo Mungu mwenyewe anatii sheria yake.